Tarehe 3 mwezi wa 7, Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa 7, ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa mushkeli na hamu nyingi, ndio leo imewadia. Hapa tupo katika baa moja kubwa maarufu hapa mjini inaitwa Platinum Park, na kwanza tunaanza kwa kuzungumza na meneja wa baa hii atuambie nini sababu ya kuwavalisha wahudumu wa baa hii Simba na Yanga. Nini tatizo kubwa ama nini sababu? Kwanza meneja mwenyewe ni wa upande wa Simba, lakini pia nitakuwa na meneja wa upande wa Yanga na yeye pia atatuambia. Kwanza brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Edward Baha.
Leo tunaona mabadiliko makubwa, tujazoea kuona hiki ambacho leo kimetokea. Wahudumu wako kuvaa jezi za Simba na Yanga, nini kubwa ambacho umekiona kuelekea kwenye mechi hii ya leo?
Unafahamu kupanga ni kuchagua. Wahudumu wangu wamechagua wenyewe leo mechi ya watani wa jadi wavae jezi mashabiki wa Yanga wavae jezi zao za Yanga, mashabiki wa Simba wavae jezi za Simba.
Meneja, tumeona muda mwingi sana kumekuwa na nitie meneja wa Yanga. Kumekuwa na mwisho wa siku, yani mwisho wa mechi, kutokuwa na maelewano baadhi ya haya wanaojiita mashabiki. Sasa kwako kama wahudumu wako wamekuwa pande mbili, unaonaje baada ya mwisho wa mechi kukimalizika?
Unafahamu lengo la kufanya hivi, kuna baadhi ya wateja wetu ambao ni mashabiki wa Yanga wanataka wahudumiwe na mashabiki wa Yanga waliovaa jezi za Yanga. Hivyo hivyo hata upande wa Simba wanataka wahudumiwe na wale ambao ni washabiki wa Simba waliovaa jezi za Simba. Kwa hiyo ndio lengo letu. Lengo letu ni kuwaridhisha wateja wetu kwa pamoja.
Kwa hiyo kwa kikubwa kwa siku ya leo mmefanya hivi kwa ajili ya kibiashara zaidi, kuvuta na kuwafanya wale wateja wenu warizike na huduma wanazozipata, hasa wakiamini kwamba aliyokwenda pale ni mwananchi mwenzao, aliyokwenda pale ni mwana Simba mwenzao, bingwa mtarajiwa. Hebu tuambie mechi ya leo upande wako karata unaiweka wapi?
Mechi ya leo mi karata naona Simba wanashinda zaidi ya goli 2.
Sisi wanapiga tatu leo, wanapiga tatu leo.
Unasema?
Simba leo wanagonga tatu leo.
Bwana, hawa wote ni vigogo wa hapa Platinum Bar na kila mmoja ana tambo zake.
Tatu. Inajulikana hiyo bana.
Hawa wote ni Simba na nafikiri nitampata wa upande wa,
So wote ni Simba. Ni Yanga, lakini leo nimeona Simba leo wanakula tatu leo.
Wa Yanga.
Inajulikana kabisa na watu wote wanajua.
anasema leo Simba inashinda goli 3. La, ngoja tumsikie kwanza sababu gani kwanza unaamini hivyo?
Tumekamilika pale uwanjani, ukiangalia tumekamilika. Ukiweka yuko Chama hapa, Nixon yuko hapa pembeni, ukija ukimweka Bwali hapa, nyuma yuko Aisha Manula pale, Yanga wanatokaje kwa
Morrison leo hujampanga kabisa.
Morrison tu kuna nafasi yake pale. Yani kipindi kile cha kabla ya dakika 45 za mwisho pale tunamweka pale amsha amsha na nini. Simba wanashinda leo. Yani sana kuuliza makofi polisi bwana.
Bwana ni tambo hizo za Simba na Yanga na tuko hapa mjini. Ngoja nizungumze kwanza na mrembo mmoja kutoka kwa wananchi, inawezekana tukarasimisha bwana. Hebu tuambie kwanza, wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Raheli Petro, nakaa hapa Dodoma na hii mechi ya leo
Hebu tuambie mchezo wa leo unauonaje?
mchezo wa leo tunashinda bana, uhakika.
Wewe ni mhudumu hapa?
Mimi nipo hapa, napatikana hapa.
Kwa hiyo leo naamini wewe utauza zaidi kuliko wahudumu wa Simba.
Uhakika, yani sisi tunauza na tunafunga, yani Simba uhakika. Yani leo tunaua mnyama.
Leo goli ngapi?
Mbili zinawatosha, tukijitahidi tatu pia sio mbaya.
3 sio mbaya, lakini nyie hamtafungwa, lakini nyie mnashinda 3.
Ila kufungwa sisi no. Si hatufungwi.
Bwana
Sisi tunapiga tatu.
onyesha 3.
Tatu hizi.
Umeona ni mrembo bwana kutoka kwa wananchi akitamba hapa akituambia anaamini anapata ushindi wa mabao 3. Najaribu kumtafuta meneja wa upande wa Yanga lakini mpaka sasa hivi nimemkosa. Anakuja, ngoja nimsubiri hapa kwa hamu. Naona anakuja kwa kuvizia vizia. Anataka kunikimbia. Meneja njoo kwanza tuzungumze kidogo. Niko na meneja upande wa pili, yeye ambaye yuko kwa upande wa wananchi, atuambie. Meneja unaitwa nani?
Mimi naitwa Haji Asumani.
Hebu tuambie kwanza mchezo wa leo unaionaje?
Mchezo wa leo ni mwepesi sana. Mchezo wa leo ni mwepesi kwa sababu wapinzani wetu sisi hawana jipya la kutuambia.
Kwanza kwa nini kwanza leo mmetoka na idea ya kuwavalisha wahudumu wenu jezi za upande wa pili, yani Simba na Yanga? Nini kubwa ambalo mmeona litawavutia wateja leo?
Tumewapa fursa, ila lakini tunasema yule wa Yanga avae jezi yake ya Yanga na wa Simba avae ya Simba.
Sasa kama mteja yeye ni shabiki wa Simba na anampenda mshabiki, anapenda kuhudumiwa na dada na hakujua kama mshabiki wa Yanga, leo atamhudumia au atahudumiwa na Simba mwenzie?
Atamhudumia tu, atamhudumia.
Tatu mudimia.
Leo unaona ushindi wa mabao mangapi?
Ushindi leo kiukweli ni goli 3-1. Yanga wanajangwani, wananchi ambao ndio sisi, lazima tuna uhakika wa kushinda goli 3. Niko na ndugu yangu hapa, rafiki yangu pia anaweza kunisapoti kiongozi, akakwambia hii mambo tushaangalia. Hii game tushacheza sisi muda mrefu sana.
Ushaimaliza. Hebu kwanza tuambie wewe unaonaje mchezo wa leo?
Tushaimaliza hii game. Mchezo wa leo? Yaani baadaye dakika chache zijazo.
Yes.
Tayari ushindi upo, Yanga washashinda 3.
Goli 3. Bana, kila mmoja upande wake anasema leo ushindi wa bao 3. Kuna nguli mmoja wa Simba muda mrefu alikuwa ananiangalia kwa hasira, anataka kuzungumza na mimi. Ngoja nizungumze naye aniambie na yeye anaonaje ushindi wa mechi ya leo.
Aisee, hawa watu wa Yanga wanajifariji, hawana issue. Yaani wameshachoka.
Lakini Yanga wanasema leo watakupiga goli 3. Wewe unasemaje?
Wao wenyewe hawana forward. Sisi tumejitosheleza.
Hawana forward, kuna Sapong, kuna Ditram Nchimbi.
Sapongu hata Ndondo Cup hachezi. Hata Ndondo Cup Sapongu hachezi.
Kwa nini?
Hana uwezo.
Lakini ana uwezo, umeona kwenye klabu yeye ndo anaongoza kwa magoli na ana uwezo.
Anaongoza kwa Sapongu anaongoza kwa magoli
kwenye klabu yake.
Sikiliza, hawa Yanga wamekimbia kimbia leo, wameingia choo cha kike. Tutawafanyia kitu mbaya.
Haya bana, mwisho wa siku dakika 90 ndizo ambazo zitaweza kuzungumza na ambazo zitaweza kuamua. Huu ndio muonekano wa Platinum Bar ambapo hapa wanakutana wajanja kwa ajili ya kushuhudia mtanange mbalimbali inayopigwa nje pamoja na ndani ya nchi, na mashabiki ndivyo walivyoweza kujitokeza, na muda si mrefu kutoka sasa mechi itakwenda kuanza. Mimi ni Timothy Francis J19, tunaendelea kukupa update za kila ukumbi. Tunatoka hapa tutaelekea mbele kwenda kuona nini ambacho kinakwenda kujiri kwenye ukumbi mwingine. Chao.